Mrengo wa chama cha Jubilee unaoongozwa na Sabina Chege umewaongoza wawakilishi wadi 120 katika mkutano na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika ikulu ya Nakuru.
Wamekuja kwa
Viongozi hao wa Jubilee wakisema kuwa katu hawatarudi walikotoka, wakiahidi rais kuwa watamuunga mkono katika azma yake ya kubadilisha maisha ya Wakenya.
Na wale wamama wako hapa, mnajua hata nyinyi wazee mna contribute wakati tunapata mtoto. Hakuna mtoto uzaliwa anakimbia. A child must be allowed to go slowly to crawl, anaenda anafanya ile weaning, anaacha kunyonya na inaendelea. Na si ndio hiyo hata kwa serikali? So we allow the government to work.
Kanini Kega akisema kuwa chama cha Jubilee kitafanya kazi na mrengo wa Kenya Kwanza, akimsifia rais kwa mikakati aliyoweka ya kubadilisha taifa.
Your Excellency, I am one of those converted. Nilisema in 2022 sikukupatia kura, but I want to assure you, Your Excellency, I will be on the front line in 2027 to make sure that we take you back to State House. Because you will have transformed our country, and it is not just alone. We will come with our team. Jubilee will be part of you.
Rais William Ruto akiwarai wawakilishi wadi wa chama cha Jubilee aliwasihi kuunga mkono ajenda ya serikali kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida.
Because mtu asikudanganye ati you can build a country kutumia madeni, pesa ya watu wengine. We have to build our own resources. Ni mnanielewa? But you saw, because it's a difficult decision to make, nobody wants to make it. Watu wanataka tu unachaguliwa na unataka tu kupigiwa makofi throughout. Why? Hakuna mtu anachaguliwa kupigiwa makofi. We have to change our country. And I am telling you, we are going to change Kenya.
Rais hakusita kusema kuwa deni la kitaifa linatatiza mikakati ya serikali na kusema kuwa anajitahidi kubadilisha mwenendo huo.
The only problem we have in Kenya ni madeni. That's the only problem. And that is what has hit my head for the last one year. Because if you are collecting, if for every 10 shillings you collect, 7 shillings unaenda kulipa madeni, there is a problem, isn't it? Yes. Because then you are left with 3 shillings. Kulipa mshahara, kulipa counties, kuendesha, kufanya maendeleo, sijui utafanya namna gani, 3 shillings. My intention is that we should bring it, we should flip it. We should be using 3 shillings to pay debt and 7 shillings to kuendesha Kenya.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiwasihi viongozi wanaotoka katika chama cha Jubilee kumuunga mkono Rais William Ruto, akikiri kuwa alichukua uongozi wakati ambao uchumi uliharibiwa na serikali iliyopita.
I sit with the president for long hours. This man is working very hard. 4 a.m. he's up, all the way, sometimes to midnight. And his commitment to the transformation of this country is total. And he is on it. It's only that we found a difficult situation that was created by the former administration. We cannot keep on complaining about it. We just have to improve on what we found. So the beginning is a little bit difficult.
Uongozi wa chama cha Jubilee ukisalia katika hali ya sintofahamu. Hii ni baada ya mrengo miwili kujitokeza na kudai uongozi wa chama hicho, mrengo mmoja ukiongozwa na Sabina Chege na Kanini Kega, huku mrengo wa pili ukiongozwa na Jeremiah Kioni na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Dennis Mwendwa, Undugu TV.